Na karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kushona waist darts. Kama tunavyojua, waist ni darts ambazo zinaanzia kiunoni kushuka chini. Kwa hiyo hapa nimepima ni sketi ya tight. Nitakwenda kuwapitisha haraka haraka kwa sababu naamini kuna wengine tayari mnajua jinsi ya kukata sketi ya tight, na kama hujui usijali, kuna somo maalum kabisa kwa ajili ya kukata sketi ya tight. Hapa nimepima kiuno ambapo kiuno changu ni 30, kwa hiyo ni sawasawa na 7.5. 7.5 iko hapa. Kisha nikaongeza inchi moja kwa ajili ya dasi na nikaongeza inchi 1.5 ya kushonia. Nikashuka inchi 8 hapa hivi kuja mstari wa hips na inchi 10 ni mistari miwili ili hips isije ikachongoka. Hips yangu ni 40, ukigawa kwa 4 ni 10, nikaongeza na inchi 1.5 na hapa pia nikafanya hivyo. Lakini kwa huku chini hips yangu ni 40, nikaweka 10.5 ili sketi yangu iweze kushape, kisha nikakata. Lakini pia kwa hapa nimeshusha nusu inchi. Kwa hiyo hiyo nusu inchi nitakwenda kuikata ili sketi yangu iwe na kaumbo kazuri kiunoni. Kwa hiyo hapa nitakwenda kuweka alama kwa ajili ya zipu. Basi tunaingia kwenye pointi yetu ya muhimu ambayo ndio somo letu la leo, jinsi ya kukata waist dasi. Kwa kama nilivyoweka hapa, nitakwenda kuanza kupima dasi. Ikumbukwe dasi yoyote pale, zile za katikati za kushuka, formula ni moja. Lazima ujue point ya nyonyo moja, nyonyo nyingine una ngapi. Kisha ukipata unagawa kwa mbili, kwa sababu hapa tayari tumeshakunja kitambaa chetu. Kwa sisi tuko tuna 4, tuna 8. Kwa hiyo 8 ukigawa kwa mbili unapata 4. Na hiyo 4 tutaongeza nusu inchi ya kushonea itakuwa 4.5. Kwa hiyo hapa nitapima 4.5 iko hapa. Unaona? Na kwa huku kutoka kwenye hips nitapanda inchi 2 mpaka inchi 3, ni wewe utakavyopenda. Kwanza tuipime hiyo 4.5 iko hapa. Tunyoshe mstari wetu kutoka kiunoni kuja kwenye hips. Mstari wetu uko hapa. Naona? Baada ya hapa sasa, kumbuka kitambaa changu nimekunjia kwa ndani ili kupunguza uchafu. Kwa hiyo baada ya hapa nitapanda inchi 2 mpaka 3. Sawa? Kwa mimi hapa nitapanda inchi 2 kwa sababu huku juu nategemea kushonea na nili belt bubu, kwa hiyo patapungua kama nusu inchi. Kwa hiyo nitashuka inchi 2 hapa, na huko juu nitapima zangu nusu inchi kila upande kwa sababu nimeongeza inchi 1 ya dati. Kwa hiyo hapa nitapima nusu inchi na hapa nusu inchi. Na baada ya hapo hizo nusu inchi nitakuja kuziunganisha kwenye hii point ambayo tumekwisha kuiweka namna hii. Kwa hiyo hii ndo dasi yetu kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo itabidi na vipande vya nyuma tuweke alama dasi ilipo ili mwisho wa siku visituchanganye. Au unaweza ukapatoboa hii sehemu ikatokezea sehemu zote. Kwa hiyo kwa hapa mimi nimeshaweka hivi. Kwa hiyo unaweza ukapatoboa hapa ili alama zote ziweze kuonekana. Kwa mimi nitaacha hivi. Kwa hiyo nitakoleza hii sehemu ili niweze kuja kutoa kopi upande mwingine. Nitakoleza namna hii. Baada ya kukoleza hivyo, kifuatacho hichi ndio kipande changu cha mbele kama kinavyoonekana. Nitakwenda kukikunja mara mbili. Kumbuka humo ni ndani, kwa hiyo mimi itakuwa rahisi kushona. Kisha nikipiga hivi namaanisha niko natoa kopi. Kwa hiyo unaweza kuona alama yangu iliyokuwepo huku pia huku inaonekana kama hivi. Hii ndio sehemu ya dasi. Kwa sababu tunapokwenda kushona dasi yetu, utahakikisha unashika hivi, kisha utaweka kwenye cherehani yako, utashona kuanzia hii point, halafu utashona mpaka huku mwisho. Na upande wa pili pia utafanya hivyo, utashika kwenye hii point, utashona. Lakini pia tutarudi kwenye vipande vyetu vya nyuma. Ikumbukwe hii ndo alama ambayo tumekwisha kuiweka mstari wetu wa katikati. Tutazirudisha zile nusu inchi za kila upande, hapa nusu inchi na hapa nusu inchi, kisha tutachora vizuri namna hii. Kwa hiyo pia hakikisha unakoleza ili uweze kutoa kopi. Tutakwenda kutoa kopi namna hii. Mnaweza kuona alama yangu iko hapa, iko maeneo haya. Kwa hiyo pia tutakwenda kushona hivyo, utashika hivi, utashona kuanzia huku mpaka huku.
Pia hapa kabla sijakunja nitakwenda kukaweka hivi, ili hata kama ikitokea labda kitambaa chako umekikunja vizuri, umekiweka, mwisho wa siku unakuja kukitoa, zile alama ambazo uliziweka hazionekani tena, zimefutika. Kwa hiyo utakachokifanya, hii sehemu katikati ya dasi yetu tutapachetua kidogo, tutakata kidogo ikionyesha ni alama. Kwa hiyo hata kama ikitokea hizi alama zimefutika, kwa hiyo itakuwa ni rahisi wewe kujua hapa ndo katikati ya dasi. Utapima vizuri kisha utashona. Basi ngoja nishone kisha tuzione hizi dasi zetu. Okay, wapenda, kama mnavyoona nimeshona dasi zangu kama nilivyoelezea. Mnaweza kuona uzi huo ulipopita wa blue huko unaonekana hivyo. Kwa hiyo kwa ndani pataonekana hivi na nje itakuwa hivi. Hiki ni kipande cha nyuma, lakini pia kuna kipande kingine cha nyuma hiki hapa. Cha mbele pia nimeshona hivyo hivyo, huku ni ndani na huku ni nje. Basi ngoja tuzinyoshe vizuri. Basi hapa naweza kuona baada ya kunyosha, unatakiwa unyoshe, uhakikishe deski yako inanyoka vizuri kabisa kama hivi, inapendeza. Hivi ni vipande vyangu vya nyuma, kipande changu cha mbele pia ni hiki hapa. Kwa hiyo baada ya hapa unaweza ukaamua mwenyewe ukaviunga hivi vipande, ukaweka na belti, ukapinda vizuri, sketi yako itakuwa imekamilika. Ama unaweza ukaamua ukaweka laini, vyote sawa. Nimeambia somo letu leo linahusu tu jinsi ya kushona hizi waist darts. Kwa hiyo somo jingine litafuata kwa ajili ya kushona sketi ya dasi kwa ambao watapenda kujifunza zaidi. Asanteni, kama hujaelewa sehemu yoyote basi usisite kuuliza. Karibuni.
Hii ndio sketi yetu ambayo tumeiwekea darts zinazoitwa waist darts kama zinavyoonekana hapo. Sketi yetu imeshape vizuri, inapendeza kama ambavyo mko mnaiona. Kama kuna swali lolote usisite kuuliza, lakini pia hiyo top nitaweka link hapo chini kwa ambaye atataka kujifunza.